Serikali kupitia mradi wa Lipa Kulingana na Matokeo itapeleka shilingi bilioni 137 katika halmashauri zote nchini kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya shule za msingi na sekondari mwaka 2020/2021. Hayo yamesemwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako mjini Kasulu wakati wa hafla ya utoaji tuzo kwa shule, walimu na wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani ya taifa ya darasa la 4, 7 na kidato cha pili na cha 4 iliyofanyika wilayani Kasulu mkoani Kigoma.
Tega sikio usikie habari za mkoa wetu. Mkoa wa Kigoma ni mkoa uliojaliwa mambo mazuri yanayofanya mkoa wetu kuwa kivutio. Mandhari ya kuvutia ya milima milima na mabonde iliyopambwa kwa misitu ya miti na nyasi za aina mbalimbali.
Niwapongeze mkurugenzi na timu yake ya elimu kwa wazo hili la kutambua wanafunzi waliofanya vizuri, lakini pia kuwatambua walimu ambao wamewawezesha. Nawapongeza sana wanafunzi ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo nawapongeza wote, watoto wa kike na wa kiume ambao wamefanya vizuri katika masomo yao. Lakini tumeona kumbe hata Kasulu tunatoa division 1 ya pointi 7. Hakika ni jambo la kujivunia sana. Lakini nawapongeza zaidi walimu, kwa sababu bila nyie tusingekuwa na hii hafla. Kazi nzuri ambayo umeifanya, matokeo yake ndio amefanya tukutane siku ya leo. Lakini pia nawapongeza wazazi, kwa sababu tumeona hata watoto katika shukrani zao hawakuwasahau wazazi. Hakika wazazi wana mchango mkubwa sana katika kufanikisha ndoto za watoto wao kielimu. Kuanzishwa kwa utoaji wa zawadi kwa walimu na wanafunzi, naamini utafungua ukurasa mpya kwa halmashauri yetu ya mji wa Kasulu katika kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi katika sekta ya elimu. Tunapokuwa na elimu iliyo bora, ina maana tutakuwa tunaandaa vijana ambao wataweza kwanza kuonyesha vipaji vyao, maana mtu anaweza akawa na kipaji lakini asipopata mazingira wezeshi kipaji chake kinaweza kikapotea. Kwa hiyo tuweze kutoa wanafunzi ambao wana maarifa, wanafunzi ambao watakuwa na ujuzi na stadi zitakazoweza kuchangia katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Mwezi huu wa tatu, katikati ya mwezi wa tatu mpaka kufika mwisho wa mwezi wa tatu, tunategemea kutuma takribani bilioni 137 kwenye halmashauri kwa ajili ya kuendeleza miundombinu. Kwa hiyo niwatoe hofu, watu wanakuwa wanapenda kulalamika, tuna changamoto, tuna changamoto. Niwahakikishie serikali iko kazini kupambana na changamoto zilizopo. Kwa hiyo serikali itaendelea kuhakikisha kwamba tunawekeza zaidi katika sekta ya elimu ili kurahisishia maafisa elimu wetu kufanya kazi kwa urahisi zaidi. Serikali imeagiza magari 165 kwa ajili ya kugawa kwenye halmashauri kwa ajili ya ufuatiliaji wa elimu. Lakini pia tuna magari 66 kwa ajili ya udhibiti ubora. Kwa hiyo mtaona ni namna gani serikali inavyochukulia elimu kwa uzito wa hali ya juu.
Lengo kubwa tunaloliendea ni kuhakikisha kwamba wazazi, walimu na sisi viongozi wote wa serikali na wa madiwani wote tunashirikiana pamoja kuwabana watoto. Wilaya yetu ina watoto wengi sana ambao wamefundishwa kutafuta fedha kabla ya elimu. Kwa hiyo kuwabana hawa watoto inahitaji ushirika wetu kwa pamoja, viongozi, wazazi na walimu. Na sisi kama serikali tutakuwa wakali sana kwa wazazi ambao hata baada ya serikali kutoa fedha kwa ajili ya kulipia gharama za elimu, bado kuna baadhi wanawaficha watoto au wanawatumia kwa shughuli za kuwaletea kipato. Sisi kama wilaya kwa halmashauri zote mbili tumepanga na kuanzia mwezi wa sita ambao ni mwezi wa mavuno tutaanza kufyatua matofali na kuwa na benki za matofali kila mtaa, kila kijiji zaidi ya tofali 200,000. Tofali hizi zitakuwa ni kianzio.
Na wananchi tutawahamasisha kuchimba mawe. Kwa sasa tunataka katika wilaya tuwe na maboma ambayo pengine serikali yenyewe ndo ishindwe kuyamalizia, lakini sisi kwa ajili ya baraka tulionayo ya watoto wengi katika wilaya tuhakikishe kwamba watoto hawa wengi wote wanakwenda kusoma.
Shukurani kwa serikali yetu kwa maana ya kutambua mchango mkubwa wa sekta binafsi katika sekta ya elimu. Na maana kwa jinsi nilichokiona hapa ni kwamba kuna win-win situation. Na maana kwamba hakuna cha serikali, shule za serikali ama shule za binafsi ndizo zinaweza ukaona kwamba kuna utofauti wa huduma kutoka serikalini kuja kwa hizi shule za serikali na za binafsi. Kwa hiyo kwa upande wa serikali naona kwamba mazingira kwa shule za binafsi na shule za serikali they are the same.
Ninapenda niwashauri sana watoto wa kike. Watoto wa kike mahali popote pale tunaaminika kwamba sisi ni dhaifu. Kuna vitu ambavyo sisi hatuviwezi, wanaweza wa kiume tu. Lakini ninawapa moyo, wewe ulipo hapo una akili. Tena kama mtoto wa kike ninakushauri uvae gauni nne. Gauni nne nikiwa na maana gani? Gauni la kwanza ni uniform za shuleni kama kawaida. Asubuhi unaamka shuleni mapema, unawahi darasani, unaheshimu walimu, unaheshimu ratiba zako. Hiyo hapo ni gauni ya kwanza. Lakini gauni ya pili ni vazi ambalo ni la sherehe wakati una graduate, siku ambayo unamaliza masomo yako pale shuleni, ukiwa haujatetereshwa na jambo lolote. Changamoto na najua tuna vishawishi vya watoto wa kiume, lakini hakikisha uvishinde tu, usiishie katikati kwa kupata mimba. Hii hapo gauni ya pili. Lakini gauni ya tatu ni hivi, umetoka shuleni, umefanya vizuri, hivi sasa upo mtaani. Ni vazi ambayo unatakiwa uwe na heshima. Vile ambavyo mwalimu amekufundisha shuleni, unakuja kufanya huko mtaani. Vaa kwa heshima, ishi vizuri na watu, sali sana, malengo yako utayatimiza. Lakini gauni la mwisho, nikimaanisha gauni la nne, hakikisha mtoto wa kike umevaa shela. Usikubali mtu akatishe malengo yako. Umesoma vizuri, umefika chuoni, eti sasa umepata mimba, umeenda bila ndoa. Mtoto wa kike tutaenda na shela tu.
Katika maisha ya kufaulu hakunaga kuchoka wala kukata tamaa. Ukiona mtu amefaulu, usifikirie kwamba alikuwa amepumzika tu au kukaa bila kufanya chochote. Ili uweze kufanikiwa katika masomo, inabidi usome kwa bidii. Soma, soma sana. Ndio maana anasema soma kama mtumwa, utaishi baadaye kama mfalme. Kwa hiyo inabidi usome, hicho ndicho cha kwanza. Cha pili, inabidi ujitambue. Uelewe mimi ni mwanafunzi. Tajitambuaje? Nasoma ili niwe nani? Nasoma kwa malengo gani? Kwa hiyo ukishajitambua, utakuwa unasoma kwa misingi itakayokuongoza kuelekea katika njia ya kufaulu. Lakini cha tatu, katika kufaulu inabidi mwanafunzi awe na nidhamu. Ukiwa shuleni, waheshimu walimu wako, waheshimu pia na wanafunzi wenzako. Usipomheshimu mwanafunzi mwenzako, mtashindwa kusaidiana.